God bless you so much for connecting. This is Minister Hosea David Richard, Alpha Sant Prophet David Richard. Namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi nzuri kwa ajili ya kushare na wewe maarifa, hekima, ufunuo ambao utakuwa ni kwa faida yako wewe na kwa faida yangu pia, kwa sababu learning is progressive, revelation is progressive. Kwa hiyo tunavyojifunza kila siku ndio kitu kinaingia zaidi zaidi na kuzama katika roho zetu. Hallelujah. So I want you to pay attention just for a few minutes. Dakika 10 ni nyingi sana. I just want to give you a small but great revelation. You see, kuna ile andiko ambalo linasema hivi, mtaijua kweli nayo kweli itawaweka huru. Mtaijua kweli nayo kweli itawaweka huru. Wale ambao wanasikia lugha ya Kiingereza, the Bible says, you shall know the truth and the truth shall set you free. So possibly you don't know the truth. Possibly kuna ukweli fulani haujui. You see, na ukweli sio ukweli kama ni ukweli nusu. Ukweli ni ukweli kama ni ukweli kamili. Lakini see what the Lord is speaking in these verses. Angalia Roho wa Mungu anachokisema kwenye hii mistari. Anasema hivi, mtaijua kweli, you shall know the truth and the truth shall set you free. Mtaijua kweli nayo kweli itawaweka huru. Mimi ninataka uhuru, wewe unataka uhuru, jirani yako anataka uhuru, mama yako anataka uhuru. Uhuru, uhuru, uhuru. Haleluya. But Biblia inatupa kanuni moja hapa, inasema mtaijua kweli nayo kweli itawaweka huru. Kuijua kweli kuna kufanyaje uwe huru? Now here's the revelation. I want you to pay attention now. Mafunuo yako hapa. Ni kweli tu ambayo unaijua ndio inakuweka huru. Kweli ambayo huijui haikuweki huru. It will never happen to you. It's only the truth that you know that will set you free. If you don't know the truth, even if it is with your neighbor, your prophet, your pastor, your apostle, your whoever you call spiritual father, if he's the one that has the truth, you will never be free unless you know it. What am I saying? Pay attention. Hear what the Lord is speaking through your prophet, through your apostle, through scriptures, through your man of God. Make sure you know that truth. If you don't know it, you are not free. You are in bondage, child of God. So, hear me. Make sure you know. Hakikisha unaujua huo ukweli. Hakikisha unaijua hiyo kweli. If you truly want true freedom, Biblia inasema wale walio ambao Roho amewaweka huru ni huru kweli kweli. Hallelujah. So ili wewe uwe huru kweli kweli, kwa ukweli ambao utaupata ni lazima ujue. You have to know it. If you don't know it, remember, if the truth is in the Bible, if the truth is with your prophet, if the truth is with your neighbor, your father, your mother, your brother, your man of God, call him whatever you call him. If that truth you have not known it, you will never be free. Utaijua kweli nayo kweli itakuweka huru. You shall know the truth and the truth shall set you free. It is only the truth that you know that will set you free. You don't know it, you are in bondage. I bless you in the name of Jesus. Shalom.